La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni dhikri nzito, ni dhikri kubwa, ni dhikri ya maajabu sana. Mtu yoyote atakayeisoma dhikri hii mara tatu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, mara tatu ndani ya siku tatu, lolote lile ambao amemuomba Mwenyezi Mungu inshallah Allah atampa. Lakini atakayeiongezea akasoma kama mara 110, watu wa fadhail adhkari wanasema basi ndani ya masaa 12 aloliomba Allah atampatia, midam lina kheri ndani yake. Dhikri hii ni dhikri kubwa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea fadhila zake, waliuliza khasatan li Yunus amla, ni special tu kwa Yunus au? Mtume asema ni special kwake na ni special kwetu sisi pia vile vile. Kwa hiyo ni dhikri ambayo haina tabu yoyote, lakini ni dhikri ambayo haifai kukosa. Lakini papo hapo tuiunganishie na dhikri nyingine inasema hivi: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii dhikri fadhila yake, haya ni maneno mawili mepesi katika ulimi, mazito katika mizani, yanapendwa na Rahmani. Kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan ala almizan habibatan ila Rahman. Allah anayapenda sana na yana uzito mkubwa mizanini na ni mepesi kutamka. Anayetamka maneno haya fadhila yake imekuja kwamba awe na madhambi mithlu zabadul bahar, madhambi yake yote yanafutwa. Lakini pia umemfurahisha Allah. Wewe ukimfurahisha Allah kiumbe wewe, ufikiri Allah atakufanyia nini? Unaonaje ukigusa pahala ambapo umemgusa presidenti wa nchi, ufikiri atakuacha hivi hivi? Haya maneno yanakutengeneza, unakuwa rafiki wa Allah, unakuwa mpenzi wa Allah. Tafuta ushoga, tafuta urafiki na Allah, jipendekeze kwa Allah, tafuta kile kitu Allah mwenyewe anakipenda. Mtume hajatudanganya, anasema habibatani ila rahmani, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma anapenda. Kwa hiyo hata hivi nilivyosema tu, Mwenyezi Mungu kaniangushia jicho lake kwa furaha. Subhanallahi wa bihamdihi, subhana, kama kawimbo fulani, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, unajizolea mithawabu. Sasa ukishaisoma na wewe kuwa mjanja hapo hapo, sema Allah, najua leo uko sawa, sasa hebu nipe kadha kadha. Unashangaa nini wewe? Naam.